Karibu tena, tunaelekea katika kaunti ya Kisii ambapo bunge la kaunti hiyo linatarajiwa kufanya vikao vyake alasiri ili kuidhinisha orodha ya mawaziri walioteuliwa na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati. Baadaye mawaziri hao wataapishwa alasiri na kuanza kazi rasmi. Gavana wa Kisii aliwateua watu 10 na sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Crispin Otieno moja kwa moja kutoka mji wa Kisii. Crispin, kazi kwako.
Naam, Nimrod, nipo ndani ya lango kuu ya kuingia, nipo nje ya lango kuu ya kuingia ndani ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo hii leo ile kamati spesheli iliyotwikwa jukumu la kupiga msasa watu 10 ambao wanatarajiwa kuchukua nyadhifa mbalimbali za mawaziri. Kamati hiyo imewasilisha ripoti yake tayari mbele ya bunge la kaunti ya Kisii ili iweze kupigwa msasa, na iwapo itaidhinishwa basi hao ndio watakao enda katika hatua nyingine ya kula kiapo ya ofisi. Lakini kabla hapo, hawa nyuma ambao niko nao hapa nyuma yangu ni MCAs wa bunge la kaunti ya Kisii. Nataka tu kuwajumuisha katika shughuli hii nzima. Hebu tuambie, tayari mmepokea ripoti ya ile kamati special ama appointment committee mbele yenu, na hali ikoje ndani ya bunge la kaunti ya Kisii?
Nasema kwa majina, mimi naitwa James Ondali, mimi ni mwakilishi ward ya Wochitendere na ni board member wa Kisii County Assembly Board. Ile kitu naweza sema kwamba ile kamati ambayo ilipewa jukumu ya kuwapiga msasa wale ambao wamechaguliwa pamoja na gavana kuwa mawaziri katika kaunti yetu ya Kisii, ripoti hiyo imewasilishwa na kiranja ama leader wa majority katika bunge letu la Kisii ambaye anaitwa Bwana Moracha ndiye amewasilisha leo asubuhi. Na kwa sasa ile jambo ambalo linaendelea ni kwamba wabunge wanaendelea kuangalia ile ripoti, alafu kisha baadaye tutajadiliana tuone kama tunaweza kuwapitisha ama hatuwapitishi, kwa sababu sheria inaturuhusu sisi kama wabunge, ikiwa wameleta ripoti kutoka kwa kamati, inaturuhusu sisi tuangalie tuone kama hiyo ripoti vile wamesema ni sawa ama sio sawa. Ikiwa ni sawa, tutawaidhinisha na baadaye, kisha baadaye leo ama kesho wanaweza apishwa waanze kazi mara moja, kwa sababu tunachelewa. Na ikiwa hatuwezi tukawapitisha tena, tutaanza kufuata vile inahitajika. Wanapokataliwa kuna njia ambayo pia inafanywa baadaye.
Asante sana.
Yes.
Tunaye mwingine hapa, tuambie unaitwa nani, kisha hali ikoje? Mnaona mkiyapitisha majina hayo ama hali itakuwaje?
Majina naitwa Boss Mairura, mimi ni MCA wa Masimba Ward. Na vile mwenzangu amesema, leo ni siku ya kuangalia ripoti ambayo imeangazia mambo ya wale mawaziri ambao watasaidia gavana wetu kazi kwa miaka 5 ijayo. Ni kawaida kwamba tutaangalia ripoti na wale ambao wame qualify kuwa ya maminister tutawapitisha. Hiyo kazi yetu either ni kupitisha ama kukataa hiyo list. So for now we cannot say much. We have to look into the report. I cannot say whether we are going to reject it or not reject it. It is upon us to decide either to reject it or to approve it. But vile mwenzangu amesema, tunachelewa kwa mambo ya maendeleo. Tunafaa kufanya hii kwa haraka sana ili tuweze kuanza kazi ile ambao wananchi watukufu wetu wametupatia.
Ni vitu gani wewe kibinafsi ambavyo utakuwa ukiviangalia kwa yule ambaye waziri ambaye kwako utaona anafaa katika wadhifa ambao amepewa?
Tutaangalia mambo ya integrity, mambo ya masomo pia, mambo ya experience. Hiyo kawaida, hiyo ndio mambo tunaangalia ili mtu aweze kupata kazi. Yeah.
Asante sana. Nimrod, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo nje ya bunge la kaunti ya Kisii. Kwa sasa wako kwenye mapumziko mafupi, kisha watakuwa wakirejea ndani ili waweze kufanya shughuli hiyo, na wanatarajia kuikamilisha kabla ya kufika mwendo wa saa 6 mchana. Kwa hivyo miongoni mwa wale ambao walikuwa wamepigwa msasa kutokana na kamati hiyo ambayo ilikuwa ikiwapiga msasa hao wale ambao waliteuliwa na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ni pamoja na ambaye atakuwa aliteuliwa kusimamia idara ya matibabu anaitwa Bwari Ogega, Lea Bwari Ogega. Kisha kuna ambaye anatarajiwa kusimamia idara ya fedha ambaye Tajwa kama Kennedy Okemwa Bincha, idara ya ardhi na upangaji Grace Kerubo Nyarangi, idara ya miundo msingi miundombinu anaitwa Cyrus Nyasenge. Kisha idara ya elimu, mafunzo na anuai ni Elijah Okemwa Ubori. Vile vile kuna idara ya kilimo ambaye ni Mongina Beatrice, japo katika kamati hiyo wametia doa jina lake Beatrice Doyle. Kisha nambari 7 Ndemo Ongera anatarajiwa kusimamia idara ya biashara. Idara ya maji inatarajiwa kusimamiwa na Gideon Nyakweba. Alafu huduma za umma, utawala wa kaunti pia anayetarajiwa hapo ni Daniel Ondabu Nyakundi. Kisha wa mwisho hapo ni idara ya michezo, utamaduni na sanaa ambaye aliyeteuliwa ama aliyependekezwa ni Eric Ongeri Miyienda. Kwa hivyo tungali tumekita kambi hapa. Pindi tu shughuli hiyo itakapokamilika, basi tutakuwa tukisikia kutoka kwa wabunge hawa, vile vile tutakuwa tukizungumza na spika wa bunge la kaunti ya Kisii kujua mengi zaidi kuhusu kuwasilishwa ama mapendekezo ama ile kamati kuwasilisha majina ya watu 10 ili yaweze majina ya watu 9 ili yaweze kuidhinishwa na bunge la kaunti ya Kisii. Kwa hivyo ni hali tu ya kusubiria tu, Nimrod.